Kwa jina naitwa Omari Yanga. Umeona mzee baba? Yaani game ya leo kwanza mimi nilikuwa najua Simba Simba kweli. Yaani nilikuwa najua Simba leo ndo anakuja kutafuna, kumbe ni nzige tu fulani hivi. Umeona? Kwa sababu hata jamaa kwa yani wamecheza vizuri, mpira ulikuwa mzuri, tumeangalia burudani. Umeona, na tulikuwa tunatarajia kuna goli kama mbili wamekosa za wazi. Umeona, lakini kwa jinsi Simba walivyojipanga, tulikuwa tunajua hii game Simba anatusua moja kwa moja. Umeona, wote tutapiga tu tatu, ndo tatu hapa brother. Huu mpira.
Ni kweli anachoongea ndugu yangu. Kwanza mimi nimshukuru sana kwa kuweza kuja, amevaa jezi yake, ameonyesha ni uzalendo, na pia niwapongeze kwa kitendo cha washabiki wa Yanga kwenda kuipokea timu ya Plateau kutoka Nigeria kwenda airport, kwa sababu ile ilikuwa ni kama a wake up call kwetu, lakini pia ilikuwa is a message kuja kwetu sisi pamoja na technical bench. Lakini nataka nimwambie kwamba wale ndugu zetu walikuja leo hawakuwa na cha kupoteza. Sisi tuliscore goli moja kule, wao walikuwa wanakuja, lolote litakalotokea kwao ilikuwa it's okay. Na sisi tumetengeneza chance, tumeshindwa kuscore. Nataka nimwambie kitu kimoja kwamba mpira una matokeo ya kikatili. Unaweza ukategemea unapata hiki kisitokee. Kikubwa asiache kuja katika game inayofuata ambapo tunaweza kwenda kucheza na FC Platinum kutoka Zimbabwe. Aje akiwa amevaa jezi yake, aje enjoy soka. This is the football.
Tena huko brother, huko ndo kwetu. Unamkumbuka Donald Dompo Ngoma? Yaani huko ndo kwetu.
Namkumbuka, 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 namkumbuka.
Utamaduni ni huu. Shabani Kamusoko, Obrey Chirwa. Yaani ile ni timu yetu.
Sawa sawa.
Hawa tumeenda kuwapokea, wamerudi. Tunashukuru walichokionyesha. Umeona, kwa sababu rangi moja na mtoto mmoja hapa. Usisemi kuwa wewe umecheza kulingana na timu jinsi inavyocheza. Wewe ulianza kuniambia tatu, nne, sijui nini, lakini mtoto mmoja kila mtu anamtaka, shetani anamtaka, binadamu anamtaka, pikipiki, kila mtu anamtaka.
Boda boda, watu wa boda boda.
Kwa hiyo mtoto mmoja ambaye ulijivunia alikuwa sio mtoto. Hawa jamaa wamekosa nafasi mbili, ndo ambacho nimekijutia leo kuja kuangalia hili soka na mapokezi niliyoyafanya.
Brother, unawashauri nini Simba kwa mpira huu na wapo katika Champions League?
Kwa jinsi ninavyowashauri kwa Simba hii na maneno ya Manara na mashabiki kama hawa bado, kwa sababu unaangalia kabisa, yani safari yao inaishia kwenye Platinum. Swaiba na kuapproach kitu kimoja, Simba akipita hatua hii, mimi kama Omari Yanga, huyu bwana jirani yangu aje atoe kwenye pagala langu lile, atoe misumari yote na mabati aniachie pagala. Huyu hapa Platinum tuko hapa.
Unasema?
Simba akipita hii hatua inayokuja, huyu bwana aje kutoa mabati na misumari yote aniachie pagala langu. Hii naahidi.
Wewe unakambagala sehemu gani?
Mimi nakaa Chamazi.
Chamazi pale pale Magengeni hapo.
Nakaa Chamazi Magengeni. Huyu aje na watu watoe mabati na misumari yote waniachie pagala.
Bwana, ahadi aliyoitoa huyu bwana naomba ibaki kama memory kutoka katika kampuni yenu.
Kwa Simba hii.
Mimi nakaa Kibamba, Kibwegere. Nitakuja kwenda kufurumua mabati, lakini naomba kwa sharti moja, niwe na escort ya polisi kwa ajili ya kwenda kuondoa mabati pamoja na misumari, niende kajengee banda langu la kuku.
Wewe njoo, sio kwa Platinum watakaokuja hii na Simba hii tunaoona hapa. Hii Simba nzige tu wanapiga kelele hapa.
Bana, tunawashukuru sana, lakini pia sisi ni wamoja. Mchezo wa mpira ni mchezo wa kutengeneza undugu, kutengeneza network. Tunawashukuru sana na asanteni sana kwa kuja, tukutane katika hatua zinazofuata.
Kama mlijua hilo mbona kwanza mlikuwa mmetutisha.
Hatukuwatisha, ilikuwa ni ule tafsiri ambayo ilikuwa imefanyika na watu tofauti tofauti.
Hamna tafsiri, mwambie Manara na tumekuja kuonyesha.
Lakini ndio maana wewe leo umevaa jezi umekuja vizuri, na sasa hivi tunaondoka, kila mtu atafika nyumbani salama. Hamna mtu aliyekubugudhi, hamna mtu aliyekupiga, aliyekuchania jezi.
Basi tunashukuru, na hiyo sisi Swaiba kama Yanga ni tamaduni yetu. FC Platinum utawaona, tutaenda kuwapokea, watakuja hapa.
Bana, this is Simba wekundu wa Msimbazi.
Bosi, lakini hamjabugdhiwa leo jamani.
Bugza hamna, kwa sababu sisi tunajuana, umeona, sisi wote ni wapenda soka.
Yeah.
Sisi tunapenda mpira, burudani ndio jadi yetu. Buguza hamna, nimekuja nimeingia vizuri, nimekaa, nimeenjoy soka.
Basi shukrani sana.
Pamoja sana.
Pamoja sana.